Change your life, change your life, change your life. He's got Jehovah. Mm. Hallelujah, yeah. I trust you, Lord. Hey, hey. Mungu wangu anawe.
Majuma kadhaa tumekuwa tukizungumzia namna ya kutembea na Mungu na tumekuwa tukihimizana ya kwamba safari ya wana wa Israeli wakitoka Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani huwa ni picha nzuri ya kuweza kuitazama kama Wakristo, kwa sababu inalingana sana na safari ya kila Mkristo ulipoanza safari ya kutoka kwenye utumwa wa dhambi unaelekea katika uzima wa milele, nchi ya ahadi. Na katika safari kuna mambo mengi ambayo yanatokea, na kila safari ina masharti yake, ina mambo ambayo lazima tuwe tunayafanya ili tukaweze kutimiza. Tumezungumza tukataja ya kwamba juma lililopita tukazungumzia kuhusu kwamba lazima mtu uwe imara, uwe fahamu katika mambo ya imani kama utafaulu kwenye safari hii. Lazima uwe umeamua na uwe imara. Tukasema ya kwamba pia lazima mtu ukusudie kumpendeza Mungu kwa hali zozote, kwa hali zozote kabisa. Katika safari hii lazima uwe na lengo la kumpendeza Mungu, na hautampendeza tu Mungu kwa sababu unataka, lakini ni lazima uwe una mambo ambayo unayotekeleza. Na asubuhi ya leo nimekuwa nikizungumzia ya kwamba kwa hii safari inahitaji kitu kinaitwa utiifu. Huwezi kwenda na Mungu na ukafaulu kama wewe si mtu ambaye unazoea kutii. Na kawaida ya mwanadamu, mwanadamu yeyote ambaye anaishi leo ana mbegu ya uasi, mbegu ambayo iliyopandwa katika shamba la Edeni. Leo hii hata mtoto wako mdogo ambaye amezaliwa tu ana miezi kadhaa ako na uasi wa aina fulani ndani yake, na hata wakati mwingine unaonanga anaudhihirisha hata kama hana uwezo, lakini kuna mbegu tu ya disobedience ndani ya hata mtoto mdogo. Unakuta tu kuna vitu ambavyo hataki kufanya kwa sababu yeye ana pia uwezo wa kuamua cha kufanya. Na hii mbegu imekuwa kila wakati ikiwa inainuka hata katika maisha ya Wakristo, na inatuzuia sisi kuweza kupata baraka za Mungu. Mara nyingi huwa mwanadamu angetaka mapenzi yake na hangetaka mapenzi ya mtu mwingine. Na ndipo utaona hata mzazi unaweza kuwa unamtakia mtoto wako mazuri, lakini yeye naye pia anataka yake, hata kama si mazuri. Na ndio unakuta mnabishana sana. Raia wa nchi wangetaka kufanya vile wanavyotaka, lakini unaona serikali inaamua ya kwamba tutatengeneza sheria ambayo itawashurutisha watu hao wafanye vile inavyotakikana. Ndio utakuta kuna wakati wowote kuna upinzani. Na kwa hivyo katika safari ya Ukristo, sisi wale ambao tunamwamini Yesu, ili tuwe na baraka katika safari ya kuenda kwa Baba ama katika kuishi vile Mungu anavyotaka, Mungu anataka tujifunze utiifu. Kwa nini Mungu anataka tutii? Sio ati kwamba ndio Mungu afaidike, sio ati ni kwa sababu Mungu anataka kitu kutoka kwetu baada ya sisi kutii. La, Mungu angetaka sisi tukaweze kufaidika katika uhusiano wetu Na yeye. Bwana asifiwe. Mungu ana nia njema, anataka we benefit from this relationship that we have begun. Mungu hataki tupate hasara, kwa sababu ukienda vile unavyotaka, basi hautaweza kupokea yale ambayo yanahitajika ama yale umetengewa. Unaambiwa mahali popote, any game lazima kuna rules, kuna sheria za kila mchezo. Na kama hutaki kufuata na kutii sheria za mchezo, basi wewe si mchezaji. Na hata tuzo linalotolewa kwa wale wachezaji walioshinda hautapata. Kwa hivyo ni vizuri kutii. Na tukasoma asubuhi tukasema ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu, ni kuliko chochote kile ambacho unaweza kutoa. Na utii, wapendwa, ni jambo la hiari, si jambo la kushurutishwa. Huwezi shurutisha mtu kutii. Hauwezi lazimisha mtu eti ya kwamba atii. Mtu anatakiwa kutii kwa hiari. Na tulisema kutii ni nini? Kutii ni kujitolea, kusubmit, kusema ya kwamba mimi nimejitolea, nitafanya hivi. Na Biblia inasema Mungu anawapenda wale ambao wanaochagua kutii. Mtumishi ambaye anayejua mapenzi ya baba yake ama ya bwana wake huchagua kutii, naye Bwana humpenda. Tukawa tumesoma maneno katika kitabu cha Leviticus au Mambo ya Walawi 26 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13, unataja zile baraka ambazo zinazotokana na kutii. Alafu mstari wa 13 kuendelea, Leviticus 26 inatuonyesha madhara au matokeo mabaya ya kutotii. Kwa hivyo katika safari ya wokovu, mimi ambaye nimeokoka, wewe ambaye umeokoka, chagua kutembea katika utii, na wewe utafaidika, utabarikiwa katika mambo ya Mungu. Nataka kuendelea na hiyo somo la kutembea na Mungu na faida ambazo zinazopatikana na kutembea kutokana na kutembea na Mungu. Mtu anatembeaje na Mungu? Tumesema leo asubuhi unatembea in obedience ama katika utii. Mchana huu nataka kusema pia mtu anatembea, anayetaka kubarikiwa lazima atembee katika kitu kinaitwa unyenyekevu, humility. Tangu mwanzo Biblia inasema ya kwamba kiburi ni uasi. Kiburi kinachochewa na ubinafsi. Kiburi kinaondoa mtu katika mapenzi ya Mungu. Proverbs au Mithali sura ya 3. Huyu mwandishi wa kitabu cha Mithali anaitwa Suleimani anasema maneno hapa ya muhimu ambayo ni vyema tukaweze kuyaangalia. Sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari ule ni wa 33 kwenda 35. Mithali 3 mstari wa 33, maandiko yanasema, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Wenye hekima Wataurithi utukufu, bali kutukuzwa kwa wapumbavu ni fedheha. Bwana huwapa wanyenyekevu neema. Katika safari yetu ya wokovu, wapendwa, tunahitaji neema ya Mungu katika maisha. Tunahitaji Mungu kuwa upande wetu. Hii safari ya wokovu hatutafaulu kama Mungu hayuko upande wetu, kama Mungu hajatupendelea. Na kwa hivyo tunahitaji kutembea na Mungu katika this journey. Tunahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu awe upande wetu. Na jambo litakalomfanya Mungu awe upande wako ama upande wangu, kama vile nimesema asubuhi, tukasema lazima uwe mtu mtiifu, si mtu wa kiburi, si mtu wa majivuno, si mtu wa mabishano. Unajua, kama unatembea na Mungu na ni wewe ni kama unajua sana mjuaji, Mungu hana haja na wewe. By the way, Mungu huwa hana haja na sisi, ni sisi tuna haja na Mungu. Because Mungu anaweza ishi bila sisi, lakini ni sisi hatuwezi kuishi bila Mungu. Kwa hivyo ni nani ana haja na mwingine? Ni Mungu. Ni sisi tuna haja na Mungu. So mimi ninaomba hivi. Maandiko yanasema vizuri kwamba Mungu huwapa neema wanyenyekevu, wale ambao wanajifunza kunyenyekea. Kunyenyekea ni kujitolea kwa uongozi na kujipeana kwa hiari. Mungu hawezi kukuja akushike shingo ili akutawale. Mungu hawezi kuja akushurutisha akupige alafu akuambie ukifanya tu kitu kidogo nitakuangamiza. Kwa hivyo wewe kaa hapo. Hiyo si unyenyekevu na hiyo si kutii. Hiyo ni kushurutishwa. Lakini Biblia inasema Mungu anawapa watu neema, anawapa watu kibali, anawafungulia watu baraka wakati wanajifunza kuwa wanyenyekevu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 4, naye anasema Mungu naye hapendezi sana na watu wenye kiburi. James chapter 4. Kuna neno hili ambalo nataka tuliangalia hapa kwa pamoja kwa haraka, sura ya 4. Biblia inasema hivi, mstari wa 10, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Kujidhili ni kujinyenyekesha. Kile ambacho tunazungumzia hapa, Mungu anataka mimi na wewe tujitolee kujidhili ama kujinyenyekesha. Mungu hatakuja kukulazimisha unyenyekee. Mungu hatakuja kukulazimisha uchague kuwa mtiifu na mnyenyekevu mbele zake. Biblia inasema Mungu ameweka kwetu njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti, na anatuambia sisi tuchague. Tabia ya Mungu tangu mwanzo alipomuumba Adam na Hawa, hakuna mahali Mungu alikuwa alazimishe mtu. Alimpa kitu kinaitwa self will. Akatengeneza Adamu akamwambia, nimekupa kila kitu hapa katika shamba hili, hapa kuna mti, ukichagua kula mti huu utakufa, lakini ukikula miti hiyo mingine utaishi. Kwa hivyo uamuzi ni wako. Hata leo hii wapendwa, Mungu hajabadilika. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Hata kulazimisha wewe kama unataka kubarikiwa katika safari hii ya wokovu, kama Hiari, ni uamuzi wangu na ni uamuzi wako. Kwa hivyo anaambia watu hapa, Mungu angetaka mtu mwenyewe ajidhili, ajinyenyekeshe. Najua Mungu ametuumba ya kwamba hakuna mtu atakunyenyekesha, hata akikuweka fimbo hawezi kulazimisha wewe uwe vile anavyotaka. Ni wewe mwenyewe lazima uamue nini vile utakuwa. Tumeona watu hapa katika nchi hii wanafungwa. Kuna kijana mmoja juzi alikuwa amefungwa miaka 20, wakapunguzia miaka 10, na alipomaliza tu miaka 10 tena alirudia yale ambayo alikuwa amefanya nini, alikuwa anafanya tu hapo awali, ni kama hakuna chochote. 10 years. Lakini alipoachiliwa ni kuendelea tu na mambo aliyokuwa akiendelea, kwa sababu huwezi lazimisha mtu kufanya mambo, lazima mtu akubali kwa hiari. Kwa hivyo unyenyekevu haulazimishi, unyenyekevu ni kwa hiari. Ndio sababu maandiko yamesema ya kwamba Mungu anasema watu wa Mungu, jinyenyekeshe, jidhili mbele za Bwana, naye Bwana atakukuza. Ukijifunza kunyenyekea, basi Bwana atachukulia hapo na akupeleke katika matunda ya unyenyekevu. Lakini ukiamua kwamba hutaki, Mungu naye anakuachilia tu, kwa sababu hataki kusia ati hana uwezo, lakini hataki kwamba akulazimishe, kwa sababu angetaka chochote unachochagua iwe ni kwa hiari yako, iwe ni wewe umeamua. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Kuna maneno haya ambayo Paulo anaambia Wakristo katika kanisa hilo la Filipi. Anataja maneno haya mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzoni alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mwanadamu, namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtini, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Tabia Yesu aliyokuwa nayo ndio Paulo anahimiza kanisa ya kwamba Wakristo nayo pia waichukue hiyo tabia. Yesu alipokuwa hapa alikuwa na uwezo wa kutokufa na wala wa kutoishi kama mwanadamu, kwa sababu alikuwa ni Mungu. Lakini maandiko yanasema nini? Kwa sababu ya kutupenda na kwa sababu ya nia ya kutusaidia alijinyenyekesha, akajitolea. Imagine mpaka wanadamu wakawa wanamtusi, ikawa wenye dhambi wanamuona yeye ni mwenye dhambi, ikawa mpaka watu wakamuua pale msalabani kama mwenye dhambi. Yesu angelikuwa na kiburi, angelijionyesha yeye ni nani. Kuna siku moja Petro akaja akamwambia, wewe unawezaje kuwa mwana wa Mungu na watu wakuchezee? Ita moto kutoka Imepoteza lengo. Na Paulo anasema kwa sababu ya unyenyekevu wa Kristo, Kristo leo ametukuka zaidi ya majina yote mbinguni kwa sababu ya kujinyenyekesha. Alipojinyenyekesha akafanya mapenzi ya Mungu, Mungu leo amemuinua Yesu. Yesu yuko katika mkono wa kuume wa Mungu na yeye anatawala. Hii ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba ukinyenyekesha Bwana atakuinua. Kwa hivyo naomba Mungu atusaidie mwaka huu tutembee katika utii, tutembee katika hali ya unyenyekevu, ili Bwana aweze kutuelekeza katika safari yetu na kutupa baraka zinazohitajika. Kuna maandiko mengi ambayo naweza kukupa. Petro wa kwanza utasoma hiyo baadaye. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na 6. Maandiko yanazungumza ya kwamba Bwana huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Huwainua watu ambao ni wanyenyekevu. So mtu wa Mungu, unataka kuona baraka za Mungu mwaka huu? Unataka kuona baraka za Mungu katika shughuli zako za kila wakati? Jifunze kuwa mtu mnyenyekevu. Na unyenyekevu, wapendwa, si kitu rahisi. Ni kitu ya wewe kung'ang'ana, kwa sababu kuna kakiburi ambayo uko nayo ndani, ambayo ni ya kuzaliwa, ambayo kila wakati unasikia wewe unainamia mtu ni nani, yeye ni nani? Wewe unafuata maneno ya mtu, kwani yeye ni nani? Wewe unasikia vile atakavyosema, kwani yeye ni nani? Unasikia kwamba wewe pia una uhuru wa kufanya mambo yako. Wewe si kikaragosi ama kitu ambacho kimeundwa na mtu. Ungetaka kufanya yaliyo yako. So kuwa mtu mnyenyekevu ni jambo la kujitolea. Ni jambo la kusema nitaacha nafasi yangu, nitaacha heshima yangu. Kwa sababu kuna wapendwa ambao Mungu amewabariki kuliko wengine. Na kama utaanza kuangalia hali yako vile ilivyo, kuna watu ambao hata huwezi kuwasikiza kwa sababu wana nini? Utaangalia useme, kwani wewe unajua nini? Na wewe una kitu gani? Wewe ni nini unaweza kuniambia? Lakini unaona, ili uweze kuwa mnyenyekevu inabidi unajinyima, unavua haki yako, unavua nafasi yako, unavua madaraka yako, unavua cheo chako, na unaamua ya kwamba nitajipeana, nitajiachilia ili niwe faida kwa mtu mwingine. Kuna watu wengi kwa sababu ya kiburi chao hawawezi kumtumikia Mungu kwa sababu ya vile ambavyo walivyo. Unaangalia hata kanisani ukiambiwa kwenda kuomba, unashangaa unaomba nini? Na wewe chenye unataka huwa unapata. Chenye unataka huwa si kustruggle, hauang'ang'ani. Wakati mwingine kanisani unaangalia walioko huko si kama wewe, hawana kitu. Kwa hivyo kunyenyekea ili kwamba uwe kiwango chao inakuwa ngumu. Lakini unaona kama wewe unataka kupata baraka za Mungu, itabidi ujinyime nafasi yako ili kwamba upeane huduma au uweze kufikia kile kiwango Mungu angetaka. So kutembea na Mungu inamaanisha kutembea katika unyenyekevu. Kutembea na Mungu inamaanisha kuacha kiburi na kujifunza. Kunyenyekea ni kuacha haki yako ili kwamba uwe. Sema asubuhi ya kwamba ni maisha ya obedience, ni maisha ya kujitolea na utii. Useme ya kwamba sasa nitatii hata kama sielewi, hata kama ni ngumu. Na nikasema asubuhi ya kwamba maisha ya kutii ni compliance, living a compliance life, maisha yale ambayo ya kusema mimi nitakubaliana na hali. Nataka nisome mistari hapo. Unajua nasoma hii mistari ili kuthibitisha yale ambayo ninasema. Wewe usione tu tunaongea tu mambo, ni maandiko yanasema.
Zaburi 25, Zaburi 25 mstari wa 8 na 9. Zaburi 25 mstari wa 8 na 9, maandiko yanasema hivi: Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Upole ndio ile unyenyekevu. Wale watu ambao watakuwa wanyenyekevu, Bwana atawafundisha njia yake. Kuna faida ya kuwa mnyenyekevu. Ukiangalia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3, Paulo anafundisha kitu hapa pia ambacho ni vizuri kuangalia. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mstari wa 4, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Paulo anahimiza kanisa, wapendwa, ili kanisa likaweze kuona faida na baraka katika maisha yao, wajifunze kunyenyekea na kuwa wapole, kwa sababu wapendwa, usiponyenyekea hauwezi kuhudumia mwenzako, hauwezi tumia kipawa chako. Usiponyenyekea hautatenda mapenzi ya Mungu. Kunyenyekea ni kuacha nafasi yako ili uchukue nafasi ya mwingine, na hii ndio ambayo hutupa baraka. Kama hautatumika, hautaona Mungu akikubariki. Na ili utumike, itabidi uache kujiona wewe, uone mwenzako. Uache kuona kujiona wewe, uone hitaji lililoko. Na hii ndio ambayo itakayotuingiza katika baraka za Mungu. So Mungu anapotupa nafasi kuishi, shughulika na hii dhambi ya kuanguka ya asili, dhambi ya ubinafsi, dhambi ya kiburi, kwa sababu kiburi ni uasi na ubinafsi ni roho ambayo imetoka kwa shetani, ambayo ndio hutunyima sisi kujitolea mikononi mwa Bwana ili Bwana atuhudumie. So kama kuna kitu utaomba mwaka huu, omba Bwana, Bwana niondolee roho ya ubinafsi, niondolee roho ya kujiona mimi, nipe roho ya kunyenyekea, roho ambayo itakayonifanya nijikabidhi kwako, unitumie vile upendavyo. Unajua, unapojinyenyekea, you submit yourself in the hands of God. You submit yourself to the authority of God. Na unapojitolea kwa mamlaka ya Bwana, Bwana atakutumia kama vile apendavyo. Na unapotumika, that is where you now receive the blessings of God. Lakini wakati unapokaa, wewe ni wewe tu. Ukiambiwa twende maombi, huendi kuomba. Unaombaga kwa sababu wewe mwenyewe unataka matatizo yako. Na kama hakuna kitu cha kuombea kwako, Ya kwamba let us submit ourselves to the authority of God, ndani kwa mamlaka ya Mungu, ili Bwana atuinue kwa wakati wake, Bwana atupeleke katika baraka zake. So mwaka huu ninaomba Mungu atubariki na kutusaidia kukua katika masuala ya wokovu tukiwa tumejitolea. Nisome mstari wa mwisho kwa sababu mistari ni mingi. Na by the way, hata unasomanga kweli ama nakuwasomea tu nikuachie hapo? Acha tusome ya mwisho, Romans chapter 12 verse 16. Warumi sura ya 12 mstari wa 16. Kuna neno hili ambalo Paulo anaambia wasikilizaji wake, anasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulikishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Anasisitiza tu Wakristo ya kwamba wajifunze kuwa wanyenyekevu na wasianze kujivunia akili zao, wasianze kujivunia mambo yao, lakini wanyenyekee kiasi ya kwamba waweze kuhudumia watu kwa mambo madogo. Mungu amekupa nafasi ya kuishi mwaka huu. Kwa nini? Si kwa sababu ya faida yako. Wokovu si kwa sababu tu ya faida yako. Kama vile Kristo alivyoishi, hakuishi kwa sababu ya faida yake. Aliishi ili kwamba akaweze kuwafaa walio karibu na yeye. Na mimi najua ya kwamba Mungu ametuita mwaka huu na amekuweka katika kanisa hili, amekupa watu hawa ambao unakutana na wao, amekupa watu mahali unaishi kazini au mahali ambapo unaishi katika makazi yako. Hawa watu Mungu angetaka akutumie wewe uweze kuwagusa wauone utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Hii ndio sababu tunaishi, we live for God.
Yes.
Hatuishi kwa ajili ya maisha yetu.
Hallelujah.
Paulo akasema ya kwamba as long as I live, mimi nitaishi kwa ajili ya Kristo.
Kristo Yesu.
Na Yesu akasema hivyo katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 ya kwamba let your light shine before all men.
Yolime.
Shine for people to see. Wapendwa, si ati anasema shine for angels to see. Wewe ng'ara, kuwa mtu wa baraka, watu waone matendo yako, wamtukuze nani?
Yes. Yes.
Mungu.
Hallelujah.
Na that one needs humility.
Christ.
Ili wewe uwe unaweza kuserve watu, lazima uwe humble. Lazima kiburi cha ubinafsi kikuondoke. Ili wewe uweze kusaidia mtu, itabidi lazima kiburi chako kiondoke. Kwa sababu kawaida ukiwa na chakula na mtu hana chakula, swali la wewe kujiuliza ni kwamba kwani wewe ndio supplier, wewe ndio serikali? Kila mtu afanye nini? Ajitafutie. Hii mimi mwenyewe nimetafuta. Lakini wapendwa, kama utaondoa kiburi, utajua ya kwamba Mungu amenipa enough, kwa sababu anataka na mimi pia nilete utukufu wake katika maisha ya mtu ambaye hana. Na wakati utakutana na mtu mwenye hana, utampa. Wakati utaona kuna mtu anahitaji, utaacha hata kile ambacho ulikuwa ufanye chako, umsaidie mtu mwingine. Mtu akimshukuru Mungu, si unajua amemletea Mungu, wewe umemletea Mungu utukufu. Mungu ameshukuriwa kwa sababu ya wewe na wewe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mara ngapi watu wamesema, God bless you, God bless you, wakati ambapo umemfanyia kitu?
Hallelujah.
Ni kwa sababu Mungu hawezi tukuzwa kama wewe haujatumika. Na unajua hautatumika kama utakuwa umejawa na kiburi. Itabidi ya kwamba uhumble, usikize watu. Kuna wapendwa wengine watakuja kwako Vile wamevaa na vile wanavyoonekana, hata hutataka kuwapa nafasi ya kuwasikiza. Juzi kuna mtu ambaye aliniambia jambo la ajabu. Aliniambia nimetafuta mtu wa kunisikiliza tu, kusikiliza mimi nimweleze vile hali yangu ilivyo, na nimekosa kabisa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu umenisikiliza. Hata sina haja na kitu kingine, ni kwa sababu umefanya nini? Umenisikiliza. Mtu anashukuru Mungu kwa sababu you have found time to listen to somebody. Umekubali hata kusikiza kile kitu ambacho mtu wako nacho. Hata wale watu wanajinyonga ni kwa sababu hakuna mtu amewasikiliza.
Hallelujah.
Juzi yule mama ambaye amejinyonga na kuchoma watoto kule Lugari, alikuwa mshirika wetu wa kanisa letu la huko. Wale wameenda matanga hayo, mume wake alisimama akasema, shida hii yote imetupata kwa sababu hakuna mtu alikuwa anatusikilizanga. Hakuna watu walikuwa wana take interest na mambo yetu. Kwa hivyo unapoona vitu vinatendeka, wapendwa, sometimes we are so much preoccupied ya kwamba kiburi chetu, your little time, you set aside your time to listen to people. Mtu akuambie vile anavyosikia. Mama huyo alikuwa ameishi maisha ya kufungana na mume wake nini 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 nini. Sasa ilifika mahali akachoka, alikuwa na watoto watatu, akaenda kununua petroli akawasha. Kwa neema mtoto mmoja aliescape, lakini yeye na wawili wote waliisha. Lakini mume wake alipokuwa akiongea kwa matanga alisema, hii yote imetupata kwa sababu hakuna watu walikuwa wanatusikiliza. Hiyo inakuambia nini? Kuna watu wengi ambao wanatafuta kusikizwa tu, lakini kwa sababu ya ubinafsi na mambo ya watu kujali mambo yao, hawana muda na watu wengine, hawana haja, hawana shughuli na watu wengine. Na unakuta hata baraka zetu tunakosa kwa sababu hatujatumiwa na Mungu. Kama ungetumiwa na Mungu kuweza kusaidia maisha ya mtu, hapo ndipo unafungua baraka zako, hapo ndipo unafungua njia zako. So ninataka tu kumaliza kwa kuambia ya kwamba safari ya kutembea na Mungu inahitaji unyenyekevu. Kiburi kitakuzuia baraka za Mungu. Na unajua ukiwa kiburi, mtu anajuanga kama yeye ana kiburi kweli. Si rahisi atujua wewe una kiburi, ni watu wengine wanaona vile unavyowashughulikia, lakini wewe mwenyewe hata huwezi kuona. Na ndio huwa nawaambia Wakristo ya kwamba usio unasema I don't care what people say. Wewe ni mtu umepotea. You must care what people say about you. Lazima uwe mtu ambaye unajali watu wanasema nini. Wengine wanasema I don't care. Waseme mchana usiku watalala. Wewe ni kafiri kabisa, wewe ni pepo. Kwa sababu haya mambo watu wanasema yanaweza kukusaidia sana kujiepusha na njia mbaya ambayo umechukua. Kwa sababu ni nani anakuona? Ni hawa watu wanafanya nini? Wanakuona. Ukisikia jirani yako kila wakati amesema vile wewe ni mbaya, ni vizuri kuangalia anasema wewe ni mbaya kwa nini? Sometimes ni kiburi tu, ni ubinafsi ambao umekuchukua. Lakini Biblia inasema safari ya kutembea na Mungu lazima tujifunze kujinyenyekesha.
Hallelujah.
Yakobo anasema ya kwamba Mungu anawapiga wenye kiburi, lakini anawainua wanyenyekevu. Yakobo ana quote Proverbs 3 Verse 30, 33 to 35. Mungu anachukia watu wenye kiburi, kwa sababu wenye kiburi ni wa shetani, lakini watu wanaojifunza kunyenyekea kama vile yeye Kristo alivyonyenyekea ndio watu wake, ndio walio na roho yake, na hao watu ndio ambao Mungu anatumia, na wao pia ndio ambao Mungu anabariki. Naomba Mungu atubariki mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Na anapotubariki tujifunze kutembea katika submission, katika ile humility, katika kutii na kuheshimu neno la Mungu, na itakuwa baraka. Nataka tuombe, tumwambie Mungu atusaidie. Haya ni mambo yanakuwa magumu sana, tunajikuta ya kwamba tumeshindwa and we miss the blessings of God. Mungu akaambia Israeli, if you do not do these things, if you disobey my word,